Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu wakiwa wanaimba na kufurahi hii ngoma ya kwake D Voice ambayo kamshirikisha Zuchu nani. Hii ngoma bwana iko namba 1 on trending, inafanya vizuri kweli kweli. Na hapa bwana kapo hii Zuchu anasema kwamba wao hawatishwi na tumbiri, hawatishwi na binadamu wanafiki, bali kuvunjika penzi lao ni mpaka pende Mwenyezi, lakini binadamu tu, Zuchu anawaita tumbiri tu. Mbona mtakesha kwa waganga, lakini hii kapo kuvunjika ni no. Huyu akaja akasema nakupenda sana Da Zuhura, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Diamond hiyo filter imembadilisha ise. Kwa sababu kwamba my favorite couple in one clip. Kwamba my favorite couple in one clip. Yakaja akasema kwamba hawa sio sikio la kufa tu. Tuwaache, kwamba hawa sio sikio la kufa, tuwaache jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ameuliza ni mapenzi ama ufala. Yakaja akasema kwamba ilibaki kidogo tu niandike na kupenda Zungu. Anasema kwamba kumbe simba kajificha pembeni. Anawinda hadi nomegairi. Jamani, huyu alichokiandika. By the way, hapa hii Zungu alikuwa anamaanisha Zuchu, hii nomegairi alikuwa anamaanisha nimegairi. Kwamba bwana kidogo tu andike kwamba nakupenda Zuchu, lakini kumbe Simba Ramasi alikuwa amejificha kwa pembeni. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania tukitaka jambo letu tunatimiza. Kwamba Tanzania tukitaka jambo letu tunatimiza. Tumeshasema hatutaki vizee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nimeangalia zaidi ya mara 10 jamani. Nimependa kweli kweli. Kwa sababu kwamba raha tupu yani. Kwa sababu kwamba mashallah wamependezana sana kaka Diamond Platnumz fanya kweli basi mnapendezana sana jamani, tena sana tu. Zuchu afike mbali na wapenda sana, mfanye awe mke wako. Naona bwana, so hapa anamuomba Simba Ramasi. Simba Ramasi amuoe kabisa Zuchu, awe mwanamke wake wa halali, wawekane ndani, waishi pamoja, wazae watoto pamoja, wajenge familia kwa pamoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Huyu akaja akasema kwamba anasema blue inampendeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema hatari, kwa sababu kwamba wallahi I love you so much Zuchu and Diamond Platnumz. So grateful. So grateful. Anasema kwamba wenye wivu wajinyonge. Yakaja akasema ndugu zangu wa Tanzania, naombeni support zenu, mimi ni msanii wa comedy, naombeni support zenu. Okay? Huyu akaja akasema kwamba safi sana, safi sana. Anasema nyie watu mimi nawapenda walai. Yakaja akasema kaka. Yakaja akasema kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba wangejua vile tunawapenda, wangekuwa wanaposti, wangejua vile tunawapenda hivi wangelikuwa wanaposti kila dakika. So huyu hapa anataka Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wawe wanaposti kila dakika, wawe wanaposti mara zote, wasiposti mara moja moja tu, waposti mara zote. Naona bwana, kila dakika video, kila dakika video, kwa sababu wanawapenda kweli kweli. Au akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nakubali sana ise, meiotea hiyo. Yakaja akasema tatizo mimi hizo ndevu sina, ningefanya challenge. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba we aren't going to the kitchen anymore. Huyu akaja akasema kwamba beautiful couple, kwa sababu kwamba fine woman. Huyu akaja akasema babu gum. Huyu akaja akasema kwamba kiuno ndo kimempagawisha kaka Mondi. Kwamba kiuno cha Zuchu ndo kilichompagawisha kaka Simba Lamasi. Simba Lamasi. Huyu akaja akasema kwamba anasema raha kweli kweli. Huyu akaja akasema maana ba. Maana ba. Huyu akaja akasema kwamba love is beautiful thing. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu jamaa hataki kuoa. Kwani mbona Zuchu uko vizuri tu jamani.
So hapa anauliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz hataki kuoa wakati Zuchu yuko tu vizuri, wakati Zuchu tu yuko safi. Uweze ukajua ratiba mtu. Ndio ile wanasema kwamba Simba Ramasi hataki kuoa kwa sababu ya kuhofia kugawana mali. Watu wanasema hivyo kwamba kuhofia kugawana mali. Huyu akaja akasema nashangaa, huwa naona aibu mimi nikiwaona pamoja na napita haraka. So huyu hapa anasema eti aga anaona aibu. Anaona aibu kivipi? Ni anaonea aibu kwamba nani au anaonea aibu kwamba sielewi. Alafu ni mwanaume huyu Brian huyu. Anasema kwamba yeye anashangaga anawaonea aibu akiwaona pamoja anapita haraka haraka. Au akaja akasema wataachana tu. Huyu akaja akasema pia kwamba not me smiling like Mumu. Au akaja akasema nawatakia maisha marefu Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba Zuhura na Nasibu nao. Zuhura na Nasibu nao ana maana gani wewe? Kwa sababu kwamba anawapenda bwana. Kwa sababu kwamba kuna Zuchu anayeshikwa kiuno hapo, alafu kuna kina sisi, yani hata wakutishika viuno hawapo. Hebu nikojoe nikalale zangu mimi. Kila nikiwaza mapenzi siapatii picha isee. Unaona bwana. So hapa anasema kuna Zuchu anayeshikwa kiuno hapo, alafu kuna yeye ambaye anasema hakuna hana hata mtu wa kumshika kiuno. Unaona bwana. So yuko single huyu nadhani. Au akaja akasema hapo machizi wamerogwa tena, au mnasemaje warogaji? Na huyu akaja akasema Baba Tifa katokaje na filter? Anasema mpaka nimekosa sura yake jamani. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba do mimi nawapenda hawa watu no matter what. Okay.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.